Makumba oye! Mimi naitwa Alfani Magani, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Ndugu mkurugenzi, karibu sana Makumba. Tangu tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, tulipokea muda mrefu kidogo, na kilikuwa ni kipindi cha masika. Kama ulivyojionea lile daraja letu pale kidogo limetuchelewesha kuanza kwa huu ujenzi, lakini ulifika muda wananchi hawa wakasema sisi matirio yafike, yakifika kule ng'ambo wao wako tayari kuyabeba yale matirio na kuyaleta katika eneo la mradi. Kwa hiyo tulianza kwa kuleta matirio, tunashusha kule ng'ambo, wakawa wanabeba wanaleta huku.
Tumefika hapa kukagua na kuangalia maendeleo ya ujenzi unaoendelea hapa, na tuko na ugeni mkubwa tu ambao umetoka TAMISEMI na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, na amekuja kufuatilia miradi yake inaendeleaje, kuhakikisha watoto wetu wanapata shule bora, ujenzi bora na wanaendelea na mafunzo. Kwa hiyo naomba tupate ushirikiano, chochote kile tumsikilize, na tuko tayari kwa matekelezo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza awali ya yote mimi naomba tujipongeze wote, kwa sababu taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba hili eneo halifikiki na hatuwezi kujenga huku, ni afadhali tuzihamishe tuzipeleke mahali pengine, na ndio uliokuwa mkakati unaendelea. Nadhani mkurugenzi anafahamu, lakini kwa busara tu nafikiri za Mwenyezi Mungu tukalazimika kuziacha ili tuone ni kweli. Tukasema ngoja tuziache tuwaone hao watu wa Makumba kweli wanataka shule hawataki. Nilichotumwa leo na Mheshimiwa Waziri kuja kuangalia ni je, kazi imeanza? Kwa sababu kesho kutwa tarehe 30 tunatarajia hizi kazi zingekuwa zimekamilika. Lakini sisi tukawa na taarifa kwamba Makumba hakuna kazi yote inafanyika kwa sababu bado mazingira sio rafiki. Kwa hiyo mimi nimetoka Dodoma mahususi kuja kujiridhisha kwamba kama kazi haijaanza, tumwelekeze tu mkurugenzi, funga hicho kifungu, hamisha pesa tupeleke maeneo mengine. Kwa hili naomba niwapongeze sana. Pamoja na pongezi hizo, sasa siku zote kitamu lazima kinaambatana na uchungu, si ndio? Uchungu ndio huu mnaouona wa kwenda kubeba matofali kichwani, kubeba ndoo. Nimeona wale wakina mama na ndoo, nadhani walikuwa wanasomba sijui maji, sijui wanasomba mchanga, sielewi. Lakini ninaona vijana wengi hapa ambao nadhani ndio wanaopanga mawe na kuhakikisha jamvi linakolea na kujaza. Misingi yenu naiona ni mirefu kwa sababu ya slope, si ndio? Ya mwinuko. Lazima tujaze kifusi vizuri, na mhandisi nadhani upo. Tusaidiane sana kutengeneza hili jengo, haya majengo yakae imara. Jina langu hapo, ukiandika jina langu hapa mbele ya umati huu lazima uondoke na zawadi.
Ameogopa.
Hujui? Andika jina lako. Andika la kwako.
Andika la kwako.
Andika la kwako. Makofi. Anaitwa, kumbe hata la kwangu unaweza. Mimi naitwa Suzana. Andika Suzana.
Suzana.
Andika Suzana. Mimi jina langu linaitwa Suzana. Andika Su. Za. Wow.
Makofi.
Hongera sana.
Nataka jamani.
Haya, niletee mtoto wangu. Huyu mtoto wangu. Mmesikia wakina mama? Furaha, mnaona inavyokuwa raha. Najua baadhi yenu nyinyi inawezekana hata shule hamkumaliza kwa sababu ya umbali. Inawezekana mlishindwa hata kuendelea na shule kwa sababu ya mazingira, si ndio?
Sawa.
Lakini rais wetu amesema mimi nasogeza huduma karibu. Na mimi nimefurahi kumwona Zalihina Musa. Mtoto wa darasa la ngapi? La pili. Walimu. Shuleni mpo walimu wangapi? Walimu 9. Kwani kreta ya soda huku inauzwa shilingi ngapi? 14,000.
Basi mimi nawapatia leo soda mkanywe soda kwa kazi nzuri mnayoifanya. Zahilina ni uthibitisho kwamba walimu wetu wanafanya kazi. Mmeelewa wazazi? Rai yangu kwenu mimi ni nini? Tutakapokamilisha ujenzi wa shule hii, hatutaki kuona utoro. Asitoroke mtoto hata siku hii, hata siku moja. Zahilina huyu, Zahilina ukimaliza darasa kidato cha 4 hivi unataka kufanya kazi gani? Unataka kuwa nani? Mwalimu, daktari, askari, mwanasheria, mchungaji, nani wale hajati, wewe unataka kufanya kazi gani?
Angalia huko.
Sikilizeni, unataka kufanya kazi gani? Mwalimu. Kwa hiyo hapa tuna mwalimu Zahilina. Na huyu Zahilina huyu anaweza akawafundisha wenzie Manake kama kuna wenzie wanashangaa shangaa, wanatoatoa macho, Zahilina huyu ataweza kuwafundisha, si ndio jamani?
Kabisa.
Kwa hiyo Zahilina tumwandae kuwa mwalimu, lazima tuhakikishe anafanya kazi. Zahilina wote nidai 5,000, si ndio? 5,000 hapa inakuhusu. Ukanunue daftari, kalamu, ili kesho ukienda shule rafiki yangu useme mimi mpaka niwe mwalimu, sawa? Mwezi wa 9 Zahilina unahamia hapa. Hamna tena kutembea mwendo mrefu. Unanielewa? Kwa hiyo mimi naomba wananchi wenzangu, kama tulivyopokea kwa bashasha mradi huu, tuhakikishe tunasimamia kwa bashasha hivyo hivyo ili tuukamilishe kwa wakati.